للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Ndugu yangu mtazamaji, uhayikum bi tahiyya islamia khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Albayinat.
Kipindi cha Albayinat ni kipindi ambacho ndani yake unapata tafsiri ya Qur'ani tukufu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika sura nyepesi na yenye kufahamika vizuri kupitia kwa mashekhe hawa unaowaona.
Na leo insha Allah, ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji, tutaanzia aya ya 13 katika surati Al-An'am, walahu ma sakana, insha Allah.
Naam, biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, katika tafsiri yetu ya mwaka huu kipindi cha Albayinat kikiwa na idadi ya mashekhe, na mwaka huu tumeongeza shekhe mpya, shekhe wetu Sheikh Said Omar Suleiman. Shekhe, karibu sana, jazakallahu khaira. Pamoja na wale mashekhe ambao umezoea kuwaona, tuna shekhe wetu mlezi Shekhe Ali Zubeir pamoja na Shekhe Ali Nasr, naibu mudir wa Markaz Al-Ansar. Insha Allah taala leo biidhnillahi taala tukiwa tutaanza katika aya ya 13, walahu ma sakana billaili wan-nahari wa huwa as-samiu al-alim. Na biidhnillahi taala inawezekana tutakuwa na mlolongo wa aya karibu mpaka kwenye aya 19 20 ndani ya aya zetu za leo insha Allah taala. Naam, na nifungue mudakhala na Sheikh Ali Zubeir, walau masakana billaili wan-nahar.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunachokianza insha Allah leo ni kutoa tu mufradati kwanza, halafu ndio mudakhala wa aya hizi. Walahu ma sakana fi llaili, yani ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, vyote ambavyo vimetulizana usiku na mchana, yani vyote katika ambavyo aliviumba Allah, kila tunaovijua na tusivyovijua, vilivyokuwa vimetulizana usiku na mchana, basi ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa samiul alim, na yeye ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ardh. Anayeambiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni kwa wote vile vile, ingawa ameambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sisi pia ni hivyo hivyo. Qul aghayra Allahi, je, asiyekuwa Allah, attakhidhu waliyan, ndio nimfanye kuwa ndiye mpenzi na ndiye wa kumwabudu. Fatiri samawati wal ardhi, Allah ambaye ndiye aliumba mbingu na ardhi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye Allah ndio anayelisha na halishwi. Kwa hiyo riziki zote zinatoka kwa Allah na taufiki yote ya riziki na nini inatoka kwa Allah, sisi hatumlishi Allah. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama, waambie Muhammad, mimi nimeamrishwa niwe wa mwanzo mwenye kusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunanna minal mushrikin, na nimekatazwa nikaambiwa usiwe katika wale ambao ni washirikina.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Mudakhala mfupi katika hizi aya mbili tatu ambazo Sheikh amezifanyia itlali nzuri. Walahu masakana fil laili wan nahari was samiul alim. Hapa majina mawili ya Mwenyezi Mungu yaliyomalizia ambao ni sifa za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye ni mjuzi. Bimaana vinavyokuwa vinavyotulia usiku na mchana ni vingi, pamoja kwamba idadi yake ni kubwa, lakini Allah anavisikia vyote, na pia sio anavisikia tu, ana ujuzi navyo. Na ukiangalia mtiririko wa hizi aya zimeanza na kuonyesha ukubwa wa Allah katika kuumba mbingu, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur. Bado zinafunga tauhidi ya rububia, ile kumwabudu Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndio muumba, iwe ni sababu ya kuwachunga chunga kwamba ya kufanya kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Utakuta hata zinafuata qul aghaira Allahi attakhidhu waliya fatiri samawati wal ardh. Utakuta kama vile bado zina munasaba na vile mwanzo ambao zimeanza hizi aya. Vile vile hata wa huwa yut'imu wala yut'am, kuonyesha kadhia ya riziki, ndio muumbaji ndio mtoaji wa riziki. Bimaana kuna mafungamano makubwa, ukishatambua Mwenyezi Mungu ndio muumbaji, basi ya kupelekea kwamba umwabudu Allah. Ndio anayetoa riziki, ya kupelekea kwamba wewe umwabudu yule mwenye kutoa riziki. Sheikh, labda aya zinazofuata sijui nani, naona nianze na Sheikh Saidi hapa, mashallah, kwa sababu wewe ndio mgeni katika kipindi chetu. Ni vizuri tukaendelea inshallah.
Tuendelee mbele. Aya inayofuata ni aya ya 15. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya hii, qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, sema Mtume Muhammad, waambie wale unaowalingania, mimi ninaogopa ikiwa nitamuasi Mola wangu adhabu ya siku iliyo kubwa, ambayo ni siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hiyo siku hii ndiyo ambayo anaihofishia watu, na yeye pia anaiogopa kwa kila anayeasi kwamba hatima yake atafika katika siku hii. Na aya inaendelea vile vile katika aya nyingine inasema, man yusraf anhu yauma idhin, yule atakayeepushwa, atakayekuwa mbali na adhabu hiyo, adhabu kuu ya siku hiyo ya Kiyama, faqad rahima, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amemrehemu, huyo atakuwa amefaulu, kwa sababu adhabu hiyo hatokutana nayo, kwa sababu amekuwa amefunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Wadhalika huwa alfawzul mubin, na huko ndiko kufaulu kuliko wazi. Yana kwamba ili mtu awe amefaulu basi ni kuokoka na adhabu hiyo, kama vile ilivyo katika aya nyingine, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, yule atakayekuwa mbali na moto na akaingizwa peponi basi huyo amefaulu. Kwa hiyo huyu atakuwa amefaulu.
Mashallah, yani mimi katika
Mimi na mudakhala kabla hamja kwenda mbele.
naam Sheikh,
Umegusa shekhe kitu cha msingi sana ambacho watu wengi wanakipinga uliposema kwamba miftaha ya sura imeanza vile vile imeelekeza tauhidi ar-rububiyya, lakini katika hizi aya pia kutaja wa huwa samiu al-alim pia ni tauhid al-asma wa sifati, na pia imekariri wa huwa yut'imu wala yut'am. Kwa hiyo anastahiki kuwa yeye ndiye mwenye kulisha halishwi, ndio Rabbul Alamin.
hahitaji kwa yoyote.
Na yeye ni ilaha ambaye pia ndio sasa tauhidul uluhiyya nayo ya tatu, ambao watu waona kama kusema hivi ni kuleta utatu, wakati vyote hivi baada ya istiqra al-Quran kuifuatilia vimo. Huyu sasa ambaye as-samiu al-alim, mwenye kusikia, ambaye ni mjuzi, anasikia jamii al-masmuati ambayo wewe huwezi kusikia, lakini anasikia hata ambacho waona hakisemi yeye anakisikia. Aliona sifa hii, na ambaye yut'im wala yut'am, huyu ndo anastahiki ibada peke yake. Na ndio maana mbele zimetajwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza katika kufuata tauhidul uluhiyya Na yeye hayuko katika washirikina. Hili ni swala ambalo la msingi, nimeona nifanye mudakhala kwenye hili.
Asante, asante Sheikh.
Naam.
Wallahi hapa mimi na nukta ambayo nimeiona, sala la tauhidi ni sala ambalo lina uzito mkubwa kiasi kwamba majibu yake yanakuwa ni talqinia, analakinishwa. Kuna kuli nyingi sana hapo ukiziangalia, kuna kuanzia qul siru fil ardi, alafu qul liman ma fi samawati wal ard, qul lillah. Ukiangalia kuna qul ambayo qul inni umirtu an akuna awwala man aslam, qul inni akhafu in asaitu rabbi. Tauhidu majibu yake inakuwa talqinia kutoka mbinguni, yani likija aambiwa sema hivi. Hakuna masala Mtume wa Mwenyezi Mungu akaachiwa ajitahidi katika mlango huu. Ukiziangalia hizi kuli, baadhi ya wanachuoni wamezifuatilia, kutasema ziko zaidi ya 300, yani maeneo ambayo ni mazito, majibu yametoka mbinguni moja kwa moja. Ukianzia huu mpaka tunakokwenda utazikuta kuli zipo nyingi sana, na hii naona ni siri kubwa sana tauhidi, kadhia yake ina ule ugomvi na utata unaondolewa kutoka mbinguni. Naam Sheikh.
Moja vitu ambavyo vinadhihiri pia katika aya hii, mtiririko huu wa aya, ni zile sifa za sura za Maka. Kuna uslubu unaitwa uslubu wa hiwar, yani kama vile kuna mazungumzo na mijadala kuleta hoja za kuthibitisha kwamba Allah peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, kwa sababu yeye moja, mbili, tatu, yeye ni Samiu Al-Alim, mjuzi, yeye ndiye mwenye kuruzuku, yeye ndiye anamiliki, yeye ndiye mwenye uwezo mkubwa, yeye ndiye mwenye kujua kila kitu. Huu ni moja asalib au njia ambazo zinatiririka aya zinazoteremka Maka.
Sheikh, na nukta kidogo nitaendelea.
Kwa hiyo unakuta dhahir. Tafadhali, tafadhali.
Wanasema kuna shekhe mmoja kaandika kitabu, Sheikh Abdurrahman Saadi amekipa jina asema Qawaidu Hisan fi tafsiri aya al-Quran, misingi ya Qur'ani katika kufasiri yani. Akasema, nimependa hii nukta, nataka niitilie nguvu tu, namna gani aya za Makka zinavyotaja yale mabaya ili kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ameitaja Sheikh uslubi hiwar, namna gani inavyokuwataja vibaya waungu na masanamu yao, alafu kumtaja Mwenyezi Mungu katika sifa za ukamilifu. Hii yaonesha namna gani ule uzito wa unavyozungumzia kwamba suwarul makia vile zilivyo. Asante Sheikh, nimependa kwa nihitaji tu hichi kitabu kwa sababu Sheikh ameitaja nukta nzuri.
Mashekhe, katika tulio tuomba kidogo tupumzike, insha Allah tutarudi tena katika kipindi chengine.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kwenda mapumziko mafupi tumerudi tena, na ikiwa tupo katika mwendelezo, na ilikuwa mzungumzaji hapa ni Sheikh Ali bin Nasr. Ilikuwa Sheikh wanatupa aya za Makka vile zilivyo, yani suwar za Makka. Nao
Kwa hiyo unakuta kwamba uslubu alhiwar, mazungumzo, mahojiano, kuleta hoja za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba vile wanavyoviabudu isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala havina uwezo, havina sifa ya kuabudiwa. Kama hapa Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake, qul aghaira Allahi attakhidhu waliya fatiri samawati wal ard, haiwezekani hata kidogo nimfanye ambaye wa kumwabudu asiyekuwa Allah, wakati huyu Allah ndiye fatiri as-samawati wal ard, ndiye aliyeumba.
Samawati wal ard. Maana akataja ule ukubwa wa Allah na kustahiki kuabudiwa kwake kwa kutaja
Naam, naam. Kwa kuonyesha udhaifu pia wa, unaona, kwa sababu kama walivyosema kwamba Allah ametaja ukubwa wake hapa kwamba yeye ni fatiri samawati wal ard wa huwa yut'im wala yut'am, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye hapewi riziki, yeye ndio mtoaji. Sasa moja kwa moja inaonyesha kwamba vile wanavyoviabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala havina sifa hizi. Sasa kwa nini nyinyi ambao mnaabudu ile ambaye sio kwa Allah, kwa nini hampati kufahamu kiakili, kusafiri na kujua kwamba hiki ninachokifanya sio sahihi? Hii inaitwa uslub wa hiwar, aina fulani ya mazungumzo ya pande mbili na kuonyesha udhaifu wa upande mwingine na nguvu ya upande huu ambao tunasimamia sisi. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa walinganiaji, kwamba yapasa juu yao wanapozungumza na watu, hasa wapingaji, lazima uwape hoja na mifano ya wazi ambayo itawapelekea waachane na kile ambacho wanachokifuata, kwa kuonesha ubaya wake na kuonyesha uzuri wa kuacha hicho ambacho wanachokifuata na kufuata kile ambacho unachowaambia wewe.
mashallah. Jamani mashekhe, hizi aya yani katika Mwenyezi Mungu kuonesha ule ukubwa wake, maeneo mengi utaona kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia uumbaji, utoaji wa riziki. Hata ukiangalia huko qul siru fil ard thumma nzuru, manake watu watoke waangalie ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia vitu ambavyo ameviumba, na vile vile wale ambao waliowaangamiza pia, kusoma jiografia, kuangalia masala ya kihistoria, hayo yote haya yanakupelekea kutambua ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ikafuatilia kwenye aya ya 17, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Huyu ndio Allah. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu.
Au sheikh, sana kidogo na mudakhala katika hii aya nyuma kidogo kabla hatujahamia kwenye aya inayofuata. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wala takunanna minal mushrikin, kwamba mimi nimeamrishwa niwe wa mwanzo kusilimu, na kusilimu kwamba ndani ya huu umati wangu kila ninachokisema basi mimi niwe wa kwanza kukifuata. Katika upande wa dawa ni kwamba ule mlinganiaji anatakiwa kile ambacho anakilingania awe yeye ni wa kwanza kukifuata, na pia ajiweke mbali na ushirikina ambao yeye yule anaosimamia kuukataza, isiwe anakataza alafu na bado yeye mwenyewe ana chembechembe zile za kishirikina, au anafanya alafu yale ambayo anayamrisha ni tofauti na yale anayofanya. Kidogo nitie, kuna wanamsemo wao mmoja, wanamsemo wao wanasema fuata nsemayo usifuate nifuatayo, itakuwa kidogo hawezi kuleta athari katika dawa. Naam.
Naam, Sheikh Ali, naona umepiga kimya kidogo. Bismillah.
Sijapiga kimya, isipokuwa nazidi kuzitafakari katika khasaisi suwar al-Makkiya kwamba zina quwwatul mahaja, yani swala la Allah azamati rabbil alamin. Utakapokuwa wahoji na kuwarudi, pia lazima zile hoja zitakiwa ziwe nzito, na utakuta sura za Maka hoja zake zinakuwa ni mtu kuwa na hoja nzito ni vile vile kuwa na maneno mafupi, na sura za Maka zote aya zake ni fupi. Na angalia kwa mfano, angalia sura za Maka, aksaru sura ni inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar, yani sura fupi zaidi ndani ya Qur'ani ni hiyo, lakini utaikuta ni fupi, lakini ujumbe wake ni mzito, yani uko kwenye kukemea. Sasa haya yote haya ambayo yamezungumzwa hapa, hata ukiziangalia aya hizi katika surati Al-An'am ambazo ni makia zilivyokuwa na hoja, Na hata sisi wafuasi na Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa kama ulivyotangulia kusema kwamba aambiwa kul, kul aseme, kwa sababu ya zile hoja, isiwe kuna nafasi nyingine zaidi ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakiangalia katika suwar al-Makia. Na
Naam, Sheikh Ali, yamsasika Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Tupate angalau mpaka kwenye ngapi 20 hapa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin, na iwapo Allah akikupatisha wewe na madhara, ukadhurika, ukapata jambo baya, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuliondoa hilo baya isipokuwa yeye tu peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyenyekea kwake, muombe yeye. Wa in yamsaska bikhairi, na kama akikupatisha jambo la kheri, akikupa kheri, akikupa jambo lenye manufaa, fahuwa ala kulli shay'in qadir, basi yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Kheri inatoka kwake na shari inatoka kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Maana hii pia ipo katika masala ya iman bil qadar, kuamini yale ambayo aliyoyakadiria na kuyapanga na kuyapitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni ya kheri au ni ya shari, yote yanatoka kwa Allah. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajisalimishe kwake, akubali kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfanyaji, ndiye mpangaji wa kila kitu. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo zaidi, mwenye kuwateza nguvu, yuko juu ya waja wake kwa kila kitu. Wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye hikma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kujua kila jambo, ni kuelewa kila jambo. Kwa hiyo utakuta kwamba bado mtiririko ni ule ule wa kuzungumzia uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye Allah ndiyo mudabbir, ndiyo anaendesha mambo. Kila kinachotokea alikipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea tangu kwamba kitatokea, na kinapotokea kiwe kizuri au kibaya, tujue ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa jambo ni zuri, basi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo, na ikiwa jambo baya la shari, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe subira na aliondoe jambo hilo ambalo ndani yake kuna shari. Naam.
Labda kidogo Sheikh ni nje katika mudakhala katika aya hii. Aya hii inatupa taswira ile ile ya tauhidi, kwa kuwa ni bado katika sura al-Makia, bado inatupa ile taswira ya tauhidi ya kwamba matukio huku ishasema ni vyake vyote, masakana fil laili wan nahar, yale matukio ambayo yanaendana na maisha ya mwanadamu, yanayomgusa katika maisha yake, basi yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anayaleta yale, na namna ya kuyaondoa, njia sahihi ni kurudi kwa yule yule aliyeyaleta. Kwa mfano yale ambayo tunayo katika zama zetu hizi ndio yale yale yalikuwa katika zama zile. Kwa mfano maradhi, kwa mfano matatizo ya kimaisha, kwa mfano matatizo yale ya kiriziki. Ukiona riziki imekuwa finyo, ukiona maradhi yamekusibu, ukiona chochote kile ambacho kinakukwaza katika maisha yako, hilo ni tatizo. Ni kujiuliza, nani kalileta tatizo hili? Jibu lake lisiwe jingine, jibu lake liwe ni Mwenyezi Mungu kalileta. Sasa namna ya kuliondoa ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuondolee lile tatizo. Nasema yamsaska Allahu bidhurr, Mwenyezi Mungu akigusisha dhara, akikupatisha dhara, basi hakuna kuweza kuliondoa ila yeye. Sasa njia nyingine utakayotumia itakuwa ni njia ya kishirikina. Pengine una maradhi ukaenda kwa hichi dokta, ina maana sasa unaenda kuvuruga kule, badala ya kutengeneza unakwenda haribu. Kwa hiyo hii aya imegusa sana mazingira yetu tuliokuwa nayo katika zama zetu sana, sababu tumezama katika ushirikina. Na anaweza kuwa mtu ni Muislamu, anaweza kuwa mtu pengine ni imamu, lakini ikawa bado akipatwa na dhara basi tayari kishayumba, anakwenda kwenye sehemu nyingine kwa siku Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mafunzo haya yanatupa katika aya hii.
Mashaallah, Sheikh, wallahi mudakhala mzuri.
Naam.
pia katika funzo jingine katika haya, usipate maumivu kumuona Allah amempa mwenzako, sababu si ni kadari.
Naam.
Shekhe, lakini na sekunde chache sana kumaliza. Naam.
Sasa si ni qadari, manake ziaza tueleza kwenye qadari na kwamba lolote linalokupata muelekee Allah. Na pia katika tarafa nyingine, wewe ulolipata usijione fundi, pia katika kazi ya Allah.
Ya Allah. Kama aya zamalizikia wa huwa alhakimu alkhabir, huo mpangilio wote huo yeye mwenyewe ni alhakimu alkhabir, sio kwamba imejijia tu hivi hivi.
Anaweka kila kitu mahala pake kwa hikma ambayo anaijua.
Ahsante. Asante.
Sasa ikiwa wewe amekupa wewe, kwa nini roho ya kuuma? Wataka lazima uwe umepata wewe na yule akose.
Basi inshallah. Asante Sheikh. Mashaikh, inshallah nafikiri muda wetu umekuwa finyo kidogo, tuishie hapa, tutakuja kuendelea kwenye kipindi kitakachofuata inshallah.
Biidhnillahi taala. Katika kipindi kinachofuata tutaanza na aya ya 19 katika sura hii ya Al-An'am.
Na tunawashukuru wote ambao ni watazamaji wa kipindi hiki. Allah alipe katika kheri ni mpaka tutapokutana.
Pia ni washukuru wa kameramani ambao wamesimamia kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho na kukifanikisha, pamoja na vile vile kwa mara nyingine washukuru wale watazamaji. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na muendelee kutusikiliza na kufuatilia na kuangalia kipindi hiki ili mpate mafunzo bora. Asante, jazakumullahu khair.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.